Sakata la mchekeshaji na mwigizaji wa filamu za kibongo Steve Nyerere kupewa nafasi ya kuwa msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania imeendelea kuchukua sura mpya, na baada ya jana wasanii mbalimbali kukutana akiwemo mbunge ambaye pia ni msanii Mwana FA, bila kumsahau wa kuitwa Wakazi pamoja na rapa wa kuitwa Kalapina na Bushoke kuweza kufunguka mengi wakimchana Steve Nyerere kwamba hafai kuwa msemaji wa shirikisho hilo, ambapo Mwana FA aliweza kutoa saa 48 akitaka Steve Nyerere aweze kuondolewa. Kwa kweli ilikuwa ni bonge moja la patashika nguo kuchanika, mvutano ulikuwa mkubwa kweli kweli. Wasanii hao waliweza kuwasha moto mbele wa rais wa shirikisho la muziki ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Ado November, bila kumsahau katibu ambaye huyu ni FDQ rapa pia wa muziki. Sasa kutokana na hizo mbilinge, Steve Nyerere leo hii akaamua kujibu mapigo kwa kusema mnampa saa 48 wao wakiwa kama akina nani. Kwa hiyo akawa amerudisha mpira kwa huyu wa kuitwa Mwana FA akimlalamikia Mwana FA, unanipaje mimi muda hivyo? Wewe ni nani hasa mpaka wa kunipa mimi muda? Ikawa ni bonge moja la mvutano, mbilinge moja ya hatari sana. Sasa achana na yote hayo, huyu wa kuitwa Mkubwa Fella, moja kati ya mameneja wa muda mrefu, wadau wakubwa wa sanaa ya muziki nchini Tanzania, amejitokeza na kuamua kuandika barua hii kwa watu wote ambao wanahusika na tasnia ya muziki, hususani hawa ambao kwa wakivutiana mpira wamekuwa wakizozana katika sakata hili la Steve Nyerere kupewa nafasi ya usemaji. Naomba nikusomee kama ambavyo ameandika Mkubwa Fella kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika hivi: wanangu, mkiwa bado kujitambua mtafikia pasipo stahili. Mie ni waombe kaeni chini myapange. Mziki wetu mkubwa kuliko mnachogombea. Sasa kama kaka yenu mkubwa wenu, meneja wa kwanza Tanzania, kaeni myajenge. Zamani tulichukia shirikisho kwa kupewa nguvu na matajiri. Leo serikali imeanza vizuri, mnaanza maneno, kikubwa kujifanya mnajua vitu. Sasa sijajua msemaji ana nguvu gani ya kukushusha au kukupandisha, kwani niwaulize kweli sanaa inahitaji msemaji au tumewahi? Ila jumuiya inahitaji msemaji. Kuropoka kwa Steve ndio kunamshusha, lakini Steve ni mzuri, kwanza ana maono. Sasa tunachukia uigizaji wake, masiala yake ndiyo tuna kuhukumu Steve. Tunaomba kuwa serious kwanza, comedy punguza. Hii sanaa inagusa maisha ya watu wengi sana. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi endelee. Alafu Ado, Fidi, Sinza, Mzee na Msumari, kaeni na watu wa Bongo Flava mjue kuna nini. Msitumie nguvu ya uongozi. Uongozi ni wito, dhamana na usikivu wa watu wenu. Ameandika Mkubwa Fella kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo hii ni barua ya wazi akitoa ushauri, na tumesikia hapo ameweza kuandika namna ambavyo anaona Steve Nyerere anafaa, anaonekana ni mtu mwenye maono na nini, lakini tu yale masiala yake, zile mbilinge za hapa na pale ndo kama zinamshusha hivi. Kwa hiyo amemtaka Steve kama awe serious hivi, aachane na hizo mambo za kuwa na masiara masiara na utani mwingi, comedy za hapa na pale, aachane nazo, apige kazi ili mambo yaweze kuendelea. Wacha tusubiri tuone hii picha itaisha vipi, kwa sababu mambo bado ni moto, yanaendelea kutokota kweli kweli, na sisi jukumu letu ni kukupasha tu kila kinachoendelea. Wewe cha kufanya subscribe, lakini pia kama umesha subscribe pia weka on post notification ili tukiweka tu taarifa faster unaweza kujua. Lakini kama tayari ni mwanafamilia, asante sana kwa upendo wako, endelea kuwa na sisi, tupo kwa ajili ya kukupa mambo mazuri kabisa ambayo unastahili kuyapata kila siku. Nasema Msasa kisasa zaidi.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.